Tufanye sote bidii, nasi tujitoe kwa nguvu, nchi yetu ya Kenya tunayoipenda, tuwe tayari kuilinda.
Na tujenge taifa letu.
Ndio wajibu wetu. Kenya istahili heshima, tuungane mikono pamoja kazini, kila siku tuwe na shukrani.
Amin. Amin thumma amin. Naam, karibuni ndugu zetu. Yes, namwona ndugu yetu yuko pale tayari ameingia, Sheikh Istanbul. Kwa hivyo tutamwomba awashe microphone yake.
Naam, niko tayari.
Alhamdulillah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Tutaanza alhamdulillah kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika kujumuika katika siku hii ya leo na kutuwezesha kupata fursa kama hii ya kuweza kukaribisha wewe ndugu yetu Sheikh Istanbul ili upate kutueleza manufaa na kutueleza maoni yako kuhusu hili jambo. Sisi kama kikundi cha Donge la Mombasa, moja ya mambo ambayo kwamba twafanya ni hili jambo la Donge Hard Talk ambalo tumelianza kitambo, na ni jambo ambalo wewe ndugu yangu umeshawahi kuhudhuria kitambo kutueleza mambo ya kisiasa pia, nafikiri kama miaka 3 iliyopita, na wanasiasa na ndugu zetu wa kawaida wameweza kuja kujadiliana, yani kuzungumza, kuelezeana mambo ambayo yatuathiri sisi. Na kwa sasa tuko katika kujadiliana mambo mawili, moja wapo ni jambo la janga la corona ambalo tumeanza kama wiki 2 zilizopita na bado twaendelea. Na hii leo ndio twaanza pia kujadiliana kuhusu hili janga, hili jambo huenda ukaliita janga, lakini ni jambo ambalo kwamba ni initiative, ni mpango wa BBI. Jambo hili ni muhimu sana sisi kuweza kulizungumza, na dhamira haswa yetu sisi kutaka kulifanya hili jambo ni katika ile topics ambayo tutazungumzia, ni kwa sababu tunataka tuwe twalizungumza in such a way wale ndugu zetu ambao kwamba hawajawahi kulifuatilia wapate nafasi hapa kulielewa, na zaidi ni wale ambao kwamba lugha ya Kiingereza inaleta kidogo matatizo kuelewa, kwa sababu jambo la kusikitisha ni kwamba licha ya pesa zote ambazo kwamba zinatumika kulitayarisha jambo hili, mpaka sasa sidhani kama kuna tarjimu yoyote imefanywa kwa hili jambo kuelezwa kwa lugha yetu ya taifa. Kwa hivyo ndio itakuwa uzuri tukipata watu ambao waweza kuja kutueleza sisi ambao hatulielewi vizuri jambo hili, wakatufafanulia ili tupate kulielewa. Hili ni jambo muhimu sana na it's a serious issue kwetu sote, itatuathiri katika maisha yetu na watoto wetu. Kwa hivyo ni jambo ambalo kwamba ni lazima tulitie maanani, na sisi kama kikundi cha Welfare Group, maoni yetu sisi ni neutral, na wanaokuja kuzungumza Maoni ni yao wao binafsi, na ni mapendeleo yetu kwamba tutaweza kupata ndugu zetu ambao wana maoni ya pande zote mbili, wenye kuunga mkono na wenye kupinga hili jambo, ili tupate kupata faida zote mbili, tupate kujua uzuri wake ni upi na ubaya wake ni upi, alafu itakapofika ile siku ya kufanya uamuzi iwe tumepata ilmu ya kutosha ya kuweza kufanya ule uamuzi mwafaka. Na muhimu zaidi, ikiwa tutawapata hao ndugu zetu wote watakapokuja, itakuwa siku hiyo maalum ni yao. Kwa mfano kama leo hii ni siku maalum ya ndugu yetu Stambuli, uwanda utakuwa ni wake, atueleze kimaoni yake. Na siku tutakapopata wengine, na kunao watu ambao kwamba wameeleza wangependa nani na nani aje ili apate kutueleza, na tutajaribu na tumeshaanza kujaribu kuwaita ili waje wapate kutueleza. So tuangojea watupe siku, tarehe maalum na tupange ili waje. Lakini itakuwa uzuri pia tupange siku moja ili wale ambao wana ujuzi zaidi kutoka pande zote mbili tukae pamoja kujadiliana, kuzungumza, kuelewana, kuelimishana na kushawishiana ili tupate kusikia mjadala baina yao wawili.
Ndio.
Leo natumai pengine huenda tukapata mgeni mzee wetu Sheikh Profesa, yeye hataki kuitwa profesa lakini nitamuita Profesa Abdulatif Abdalla, pengine huenda akatuunga sisi, na ningependa kwa ruhusa yako ndugu yangu Stambuli tumpatie kama dakika chache, manake hatoweza kukaa kwa muda mrefu kulingana na maagizo yake ni kwamba ana meeting nyingine. So ikiwa atakuja, basi ningeomba tumpe nafasi atueleze mawili matatu, alafu tukuregeshe wewe ukumbi wako. Na ikiwa ataweza kuja kwa siku yake maalum, itakuwa ni furaha adhimu kwetu sote, bila wasiwasi. Tumsikize na yeye maoni yake, na bila shaka mwafahamu ujuzi alionao, alhamdulillah. Basi bila kupoteza wakati mwingi, ningependa kukukaribisha ndugu yangu Stambuli. Kwanza ni kukushukuru na kwa kuweza kuitika huu mwito, na ni furaha kwetu sote kwamba wewe ndiye unayefungua huu mjadala wetu, kwa sababu tunaielewa ilmu ulionayo na tuna fahamu kwamba utaweza kutueleza kwa lugha ya kimtaani kabisa, ambapo hata yule mzee atakayekuwa amekaa yuasikiza ataelewa wa hili jambo hususan ni nini. Hata katika wale youth wetu ambao kwamba haya mambo pengine hawayatii maanani kimtaani haswa, wakikaa wakisikiza watapata faida na watafungua akili. Kwa hivyo shukran sana, karibu. Na kabla hujaanza, ningependa kueleza wanaotusikiza kwamba ikiwa kuna mtu yoyote angependa kuzungumza, kueleza ama kuuliza swali, basi abonyeze kile kibonyezo cha kuinua mkono, alafu kwa ruhusa ya ndugu yetu Stambuli tutaangalia namna ya kukupatia na wewe kipaza sauti uulize swali. Na muhimu ni kwamba tuweze kupata faida ya mazungumzo hayo. Na pia ningependa kuwashukuru nyote ambao kwamba mmechukua fursa hii mama na nafasi yenu kujiunga nasi kusikiza haya mazungumzo, na ninawaomba mu share ya ile post ambayo kwamba nimeweka kwa donge, muweke kwa wall zenu ili ambao kwamba hawako na wao wapate kupata faida. Hata kama hawako online sasa, pengine baadaye watakuwa online, wataweza kusikiza na kupata faida. Itakapokuja siku ya kufanya uamuzi, angalau watakuwa wamepata mawili matatu kwa hii siku hii ya leo. Shukran, karibu sana ndugu yangu.
Shukran sana ndugu yangu Anwar. Na mimi kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai, afya na fursa ya kukutana kama hivi na kujadili mambo muhimu yanayohusu jamii kwa jumla. Kisha nishukuru Donge la Mombasa kwa kunipa fursa hii, na hatimaye nishukuru wote wale ambao wako pembezoni hivi sasa watusikiza. Kwa hakika ni fursa adhimu sana hino, na ni muhimu sana kujadili mambo haya kwa upeo wa kistaarabu, kuwe na nidhamu katika maneno tunayosema, jambo ambalo mara nyingi huwa linanisikitisha huwa hakuna hili siku hizi katika jamii, dasturi zile na utamaduni wetu wa kujadili jambo kutokea baadhi ya wenzetu wakapita mipaka, na hili si jambo jema. Lakini baada ya yote hayo, nataka kuchukua fursa hii kwanza kabisa kuamkua nyote, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na pengine kuna wale ambao si Waislamu, nasema amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi nyote. Ama kwa hakika najua pana wazee wangu wasikiza, kuna kina mama, kuna ndugu, kina dada, watoto ambao tunaweza kuwa tuwazaa. Jambo ambalo ningeomba ni kwamba iko hapa kama mjuzi kuliko nyote mnaonisikiza. Naamini kuna watu ambao wajua zaidi yangu mimi, na sasa hivi wanketi wasikiza tutajadili nini. Pili, namuomba Mwenyezi Mungu asinijalie hata mara moja kuwa wakati nikipata fursa kama hii nijihisi au nijiamini kwamba hakuna ajuaye kama mimi, anayejua zaidi ni Mwenyezi Mungu. Mimi nawaomba kuwa katika nitakayosema si jambo lazima mkubaliane na mimi, lakini nawaomba kwa heshima na taadhima kwamba mtulize fikra, munisikize kwa makini nitakayojadili hapa na niweze kueleza, na natumai na nyinyi tutabadilishana fikra hapa kwa namna moja au nyingine. Kwa hakika masuala haya watu wengi wayazungumza kama ni mjadala wa BBI, lakini ninavyoamini mimi binafsi kama Stambuli wa Sheikh Abdullahi Nasir, masala si BBI. BBI ni chombo cha kukuwezesha au cha kuwawezesha wahusika kuweza kuvuka kwenda kwenye lengo halisi la masala yenyewe kwa ujumla. BBI ni chombo ambacho kwa mukhtasar kina mambo tisia. Mambo tisia haya ni yale ambayo yajulikana kwa sababu kila mtu ajua kwamba Kenya mambo ya uchaguzi yale fujo yaliyotokea, lakini yana mambo mengine ambayo ni muhimu kwa jamii kwa jumla. Isipokuwa kawaida, kitu ambacho natahadharisha sana ninapojadili na watu ni kwa lugha inayotumika katika nyaraka hizi ni lugha ya kitaalamu, na lugha hizi hata kwa wengine wajuao Kiingereza huwa za wapiga chenga. Kuna mitego mitego na lugha za kihikma sana ambazo watu wengi huwa kwa kuzitafsiri moja kwa moja, ni direct translation, itakuwa huwezi kuifahamu kwa sababu ni technical language. Na baadhi ya wataalamu wamekuwa wakituonya. Kuna ndugu zetu, kuna Murshid Abdallah Muhammad, kuna ndugu Abubakar Zain wamezungumza, kuna kina David Ndii pia wamezungumza masuala haya na wengine wengi. Walakini jambo ambalo lapaswa kuzungumzwa kwa kihakika si BBI. Kuna mswada wa kurekebisha katiba ya Kenya. BBI ni chombo cha kufikisha wale wahusika kwenye kufika kurekebisha katiba ya Kenya, na hapa ndipo watu wengi wamewapiga chenga, hawapaoni. Sasa ikiwa BBI yenyewe hujaiona au unaiona unaisoma na hujaielewa, je, hiyo Constitutional Amendment Bill, huo mswada wa kuweza kurekebisha katiba ya Kenya, Utauona lini? Na je, ukiuona utauelewa vipi? Linalotia wasiwasi zaidi ni kwa mwananchi wa kawaida. Huyu ndio ambaye anatumiwa sana mara nyingi kupitisha mambo kama haya, na ni jambo la kusikitisha kuwa miongoni mwa jamii zetu wataalamu wetu wengi wanaojua mambo haya, kwa sababu ambazo wazijua wao wenyewe, wanyamaza kimya, na wajao hawafafanui, watayazungumza kana kwamba alivyoelewa yeye, na wewe kubali tu. Kama hukubali utakuwa wamdharau yeye au wampinga. Hili ndilo jambo ambalo limenifanya mimi niko mstari wa mbele, nashauriana na baadhi ya wenzangu kuweza kuyajadili haya mambo, tuyaangalie kwa undani, tuangalie jamani, ni BBI au ni mswada wa kurekebisha katiba au ni vyote viwili? Na hili ndugu yangu Anwar pamoja na nyinyi wengine mnaonisikiliza, ni jambo ambalo liko latoka mbali kwa mwangalio wangu na kiwango kile ambacho Mwenyezi Mungu ameniwezesha kutafiti. Si jambo la husiana na Kenya tu, ni jambo la kilimwengu. Kuna kitu kwa lugha ya Kiingereza waita globalization. Wengine walitafsiri kama utandawazi, lakini la, ni mambo ya kilimwengu ambayo yapangwa juu sana. Kuna kitu chaitwa Agenda 21, wengine waita United Nations Agenda for the 21st Century, wengine waita Sustainable Development Goals. Na haya yote yataka mtu awe ayapitia ndio aweze kufahamu hila na njama zilizomo kwenye BBI na kwenye Kenya Constitutional Amendment Bill. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu ukijua Agenda 21 ilikotoka utajua kwenda wapi. Takupa mfano. Katika miaka ya 70, 1970, palikuwa bwana mmoja ajulikana kwa jina la Zbigniew Brzezinski. Alikuwa ni mshauri wa Rais Jimmy Carter wa Marekani. Huyu bwana alikuwa na maandishi akiandika wakati mwingi, lakini katika moja lililonivutia zaidi alikuwa azungumzia kuhusu Technotronic Revolution. Na ukiwa utafuatilia halisia ya namna gani Umoja wa Mataifa umekuwa ukipanga pamoja na Umoja wa Bara la Europa, utakuja ona kuwa katika mwaka 1974 kulikuwa na mikutano ya Umoja wa Mataifa yaliyojadili namna gani watageuza mfumo wa kiuchumi kutoka mfumo wa kutumia fedha kama msingi wa uchumi na kuingia kwenye kutumia rasilimali kuweza kufanya ndio msingi wa uchumi. Kama unavyoona ni masuala ya kitaalamu ambayo si kila mtu wa kawaida aweza kuyaelewa, na ni kazi kubwa hata kwa ambao watakayazungumza kama mimi kuweza kupata lugha muafaka ambayo yaweza kueleweka kwa mtu ambaye ni wa kawaida, mwananchi wa kawaida. Agenda 21 baada ya 1974 ilikuja tena. Kulikuwa na yule aliyekuwa waziri mkuu wa Sweden, kulikuwa na huyo Zbigniew Brzezinski, kina Kissinger wamehusika kwenye Trilateral Commission, kwenye Committee of the 300, kuna Bilderberger na makundi mengi ambayo yahusika na namna watapeleka maendeleo. Huu ni upande mmoja. Upande wa pili, ili kufahamu tuko wapi Kenya, muhimu sana kujua mambo kadhaa muhimu. Moja katika mambo haya ni kuelewa kitu wanachoita Industrial Revolution, kwa sababu nayo ni katika nguzo za huku tunapokwenda sasa na Agenda 21. Industrial Revolution ya kwanza ilikuwa masuala ya treni ya steamship na nini.
Industrial Revolution ya pili ikawa mambo ya electricity, taa hizi na mitambo na viwanda. Ya tatu ikaja masala haya ya mitandao. Ikaja na Fourth Industrial Revolution ambayo ndio sasa twaingia, na baadhi ya wataalamu wainasabisha na masala ya kuleta 5G kwenye ulimwengu ili kurahisisha mambo mengi, cashless society, driverless cars. Sasa haya yote yahusiana na Agenda 21 kwa sababu baada ya mwaka 1974 kulikuwa na mkutano mwingine 1984, alafu 1992 kukako na Rio Plus 20 Earth Summit, Rio de Janeiro, Brazil. Mkutano huu wa Rio de Janeiro, Brazil ndio uliokuja sasa ukawa sasa utaiweka wazi ile Agenda 21. Earth Summit ndio ilileta masuala ya gender na masuala ya environment, mambo ya affordable housing, universal health care, yote haya yanaambatana pamoja kwenye Agenda 21. Fourth Industrial Revolution imeleta robotics, Internet of Things, algorithm kwa lugha ya kitaalamu. Haya ni mambo ambayo ndio sasa hivi unaona watu wanapunguzwa kazi, kampuni zinafungwa kwa sababu wenyewe wanapanga mfumo mpya wa uchumi. Ni Fourth Industrial Revolution. Na Fourth Industrial Revolution ndio hii ambayo inatukumba sasa hivi, na si watu wengi ambao waizungumzia, maanake si wengi kwenye misikiti wanaojadili, ambapo ni watu wengi wanaposikiza darsa. Mashehe wetu mtanisamehe, lakini wengi mambo haya yamewapita, hamuyajui yako vipi, yatoka wapi. Fourth Industrial Revolution 1992 ikipangwa, ndugu yangu Anwar na wasikilizaji wengine, nataka kuwarudisha nyuma kwa hisani zenu, fikirieni 1992 nchini Kenya, matukio ya mwaka 1992, kulitukia nini? Wengi nafikiri utakuwa msasahau, yamewapita, lakini itachukua muda kidogo kuwatambulisha. 1992 mlikuwa na kitu mwakiita Second Liberation, ukombozi wa pili, ambapo ndio kulikuja kukaundwa Ford, ndio kukatokea IPK, ndio kukapatikana kina Charles Rubia na Kenneth Matiba na kina James Orengo, Gitobu Imanyara, Mzee Chikuku, mzee mwenyewe Oginga Odinga, walikuwa kwenye masuala yale. Lakini masuala yale kwa upande mwingine kulikuwa kwa balozi wa Amerika ambaye ni Hempstone, kulikuwa kwa balozi wa Ujerumani na mabalozi wengine kadha wa magharibi ambao walitumia wakati ule kumlazimisha aliyekuwa kwa rais ambaye sasa ni hayati Rais Daniel Arap Moi kuondoa kifungu cha pili A ili kuruhusu vyama vingi. Na wakati ule ule ndio kulikokuwa kulibuniwa kitu chaitwa Dream Team, kama mwaikumbuka, Dr. Leakey kawako na kina Naikuni huyu aliyekuwa Kenya Airways na wenziwe waliokuwa Safaricom, wale wengine walikuwa kwa mashirika tofauti, wakaletwa pamoja kina Smokin Wanjala, alafu kukaletwa na aliyekuwa mshauri mkuu wa masuala ya kikanuni Attorney General huyu Amos Wako, alikuwa ni Umoja wa Mataifa rapporteur. Hapo ndipo kulipokuja mageuzi ambayo wengi yamewapita, hamkuona wakati ule ulikuwa kwafanywa nini. Na wakati ule ikiwa iko sawa na wakati wa Rio de Janeiro Conference, ule ulikuwa ni mkumbo wa kitu ambacho nimekisema sana kwenye redio, kwa zuia guo pepo laja. Wengi walikuwa hawajanifahamu. Leo nataka kusema wazi kwa wakati ule ulikuwa ni mkumbo si wa kujikomboa, bali wa kurudisha ukoloni mambo leo. Huu uhuru tulioupata hatukuupata sisi tu kusema, wampata na ambao waleta madhara kwenye nchi yetu pia wana uhuru kama tulionao sisi. Ndio leo unaona ukifungua vyombo vya habari, ukisikiza nyimbo, ukisikiza hata nyimbo za tarabu, huwezi pima kwa mfano tarabu ya leo na tarabu ya culture na Egyptian na almarhum Hamid Khamis Juma Balo, huwezi pima na tarabu ya Juan Safa, huwezi pima na tarabu alizoimba Matano Juma almarhum Saleh Abdi. Tarabu ile ipime, kama ulikuwa hujapima leo zitafute, alafu sikiza na inayoimbwa sasa. Hali kadhalika kama ulikuwa ni mtu wa muziki wa wakati ule, huwezi pima muziki wa Nuta Jazz, Morogoro Jazz, Baraka Mwisee au nani Safari Strippers alikuwa Marjani Rajabu, Muhidini Chongo alikuwa akiimba Tanzania, Jamhuri Jazz. Huwezi kupima na muziki unaoimbwa sasa na wasanii walioko sasa. Kwa hivyo mkumbo ule wa mwaka ule, mwaka 92 ulivyoacha wazi, ukawa na human rights, ukawa na watu wengine waliutumia kwa kuleta madhara, na lau waweka kwenye mizani baina ya manufaa na madhara, madhara ni mengi. Kwa hivyo wakati ule ndio ilikuwa inakuja ule mkumbo, na mkumbo wenyewe ndio huu sasa unakuja kikamilifu sasa, Agenda for the 21st Century, lakini wanaitia wenyewe wazungu waita sugar coated, ni mti wa sukari ile risasi. Kwa hivyo ikikupiga wapaswa kuwa wafa huku wateka. Na yako mengine mengi katika mjadala wetu tutayazungumza, masuala ya LGBT yatakapopenya kwenye Bill of Rights. Haya yote watu wengi hawayaoni. Unapoambiwa kutakuwa na uhuru wa dini, wafurahi kwa sababu hujui kuna dini nyingine ambazo za abudu mpaka sehemu za siri za binadamu, wataruhusiwa kama unavyoruhusiwa wewe Muislamu au Mkristo. Sasa uhuru una mipaka, lakini huku tunakokwenda na namna serikali au wale walioko kwenye mamlaka walivyojitia sehemu ambayo hawawezi kutoka kwa mikopo na misaada, hawawezi kuepuka msukumo unaokuja ili kupitisha BBI kama wanavyoitumia kama sukari yao, ili wafikie kwenye kurekebisha katiba mambo fulani ambayo yataridhisha hao wenye Agenda 21. Sasa ukiangalia kwenye ibara ya kwanza ya kuhusu kurekebisha katiba, kwa mfano kuna mahali wanaandika insertion of new article 10A in the constitution. Wasema the constitution is amended by inserting the following new article immediately after article 10. Na hii wanakuja wakisema kwa 10A, regional integration and cohesion. The constitution embraces the goals of African unity and political confederation of the East African region as integral towards attainment of sustainable development, prosperity for all, and stability. Article 10A 1 hiyo. 10A B, 10A2 wasema the state shall take legislative policy and the measures to give effect to this article. Sasa Agenda 21 Sustainable Development Goals ya Umoja wa Mataifa imebuniwa na imezalisha AU Agenda 2063. African Union wana yao yaitwa Agenda 2063. Agenda 21 na Agenda 2063 African Union imesababisha kuwako Agenda 2050 au Vision 2050 ya East African Community. East African Community ndio inaleta Kenya kuwa na Vision 2030. Sustainable Development Goals katika Kenya ni legacy ambayo rais wetu ndugu Uhuru Muigai Kenyatta ndio ameweka masuala ya affordable housing, mambo ya chakula, kuondoa umaskini, mambo ya universal health care. Ukiona Agenda 21 ya Sustainable Development Goals Utaona kwamba yuwajaribu kukubaliana na ajenda ile, lakini kwa kutimiza yake nchini atapanga haya. Sasa haya yanayokuja ya kujengwa Pakistani nini, ukiisoma Agenda 21 utayaona kwamba yamepangwa. Kuna na mikutano ya Habitat ile UN Habitat 1, UN Habitat 2. Ni ripoti ziko kwenye mtandao, ukijaza tu UN Habitat 2 alafu mbele ukitia PDF uta download ili uione. Sasa mwananchi wa kawaida, ndugu yangu Anwar na mnaonisikiliza, yuwajua nini kuhusu haya tunayoyasema? Sikwambii kuwa mpaka leo hajaiona hata BBI. Hiyo Kenya Constitutional Amendment Bill ataiona lini, licha ya kuweza kuisoma au kusomewa akafahamu? Kwa suala sasa, kwa nini basi kuna msukumo wa kuwa ipite haraka haraka? Sasa kwa hii khalfia niliyowapa, utaona kwa nini kuna msukumo wa kupitisha haya mambo haraka haraka, kwa sababu kuna mambo huku mashinani kimsingi.